Leo kulisifu jina lake Muumbaji kwa mambo makuu aliyotutendea. Hakika yapaswa kumsifu. Utukuzwe Mungu wetu wa mbinguni kwa mapenzi yako yaliyojaa neema. Na leo wote tunasema jina lako litukuzwe. Tumekusanyika leo kulisifu jina lake Muumbaji kwa mambo makuu aliyotutendea. Hakika yapaswa kumsifu. Utukuzwe Mungu wetu wa mbinguni kwa mapenzi yako yaliyojaa neema. Na leo wote tunasema jina lako litukuzwe. Si kwa mapenzi yetu Bwana, hakika ni yako kweli yatimizwe. Si kwa uwezo wetu sisi, ila ni neema tu yako yatosha. Kwa uwezo uliotupatia Bwana, kwa kutenda kazi yako kwa umoja. Na leo wote tunasema jina lako litukuzwe. Si kwa mapenzi yetu Bwana, hakika ni yako kweli yatimizwe. Si kwa uwezo wetu sisi, ila ni neema tu yako yatosha. Kwa uwezo uliotupatia Bwana, kwa kutenda kazi yako kwa umoja. Na leo wote tunasema jina lako litukuzwe. Mali zote duniani hakika ni zako zote, e Bwana, hivyo tunaomba kwa neema yako kuwa wote mawakili wema, ili tukafanye kazi yako Bwana, tulitimize agizo ulotupa. Na leo Bwana tunaomba leta umoja kwetu. Mali zote duniani hakika ni zako zote, e Bwana, hivyo tunaomba kwa neema yako kuwa wote mawakili wema, ili tukafanye kazi yako Bwana, tulitimize agizo ulotupa. Na leo Bwana tunaomba leta umoja kwetu. Si kwa mapenzi yetu Bwana, hakika ni yako kweli yatimizwe. Si kwa uwezo wetu sisi, ila ni neema tu yako yatosha. Kwa uwezo uliotupatia Bwana, kwa kutenda kazi yako kwa umoja. Na leo wote tunasema jina lako litukuzwe. Si kwa mapenzi yetu Bwana, hakika ni yako kweli yatimizwe. Si kwa uwezo wetu sisi, ila ni neema tu yako yatosha. Kwa uwezo uliotupatia Bwana, kwa kutenda kazi yako kwa umoja. Na leo wote tunasema jina lako litukuzwe. Si kwa mapenzi yetu Bwana, hakika ni yako kweli yatimizwe. Si kwa uwezo wetu sisi, ila ni neema tu yako yatosha. Kwa uwezo uliotupatia Bwana, kwa kutenda kazi yako kwa umoja. Na leo wote tunasema jina lako litukuzwe.
Halo? Habari za jioni. Mzee anasema mkarekodi. Haleluya. Nimemwakilisha. Hey. Mzee huyo wakisukuma na mara ni mwembela nkomoji.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia iliyoota mabawa, somo linasema hivi: namna ya kumcha Mungu na kumtukuza. Namna ya kumcha Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Hivi mnafahamu ujumbe wa malaika watatu unaongelea habari ya Biblia iliyoota mabawa? Eh? Haleluya. Anasema mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Mcheni Mungu anaongelea utii, Agano la Kale. Kumtukuza Mungu anaongelea upendo. Upendo ndio unazaa upendo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Agano Jipya. Somo kuu la Agano Jipya, upendo. Somo kuu la Agano la Kale, utii. Au hamjagundua? Niliwaambia hivi, vile vitabu vitano vya sheria vya Musa ndio mchongoko treni inayokokota vitabu vyote mpaka vitabu 39 vya Agano la Kale. Haleluya. Na vitabu vinne vya Injili ndio kichwa cha treni cha vitabu vyote vya Agano la Kale. Vitabu vinne vya Injili. Na hivi vitabu vyote vina mahesabu, ni injini, vina mahesabu. Kwa mfano kitabu cha Mwanzo kinatawaliwa 4 mara 4. Kitabu cha Mwanzo 4 mara 4. 4 mara ngapi? Matukio makuu manne. Wazee mashuhuri wanne. Kitabu cha Mwanzo, mahesabu ya injini ya mtoa sheria, muumbaji. Haleluya. Matukio makuu manne: uumbaji, anguko dhambini na mpango wa ukombozi, gharika ya Nuhu, mnara wa Babeli. Bwana asifiwe sana. Wazee mashuhuri wangapi? Wanne. Mzee wa imani Ibrahim, baba wa mataifa, anachukua nafasi ya Adamu. Adamu aliumbwa akaanguka dhambini. Kwa hiyo sasa Ibrahimu, Adamu alitakiwa aweze kumtii Mungu na kumwamini na kumtumaini. Lakini sasa Adamu alipoanguka, Ibrahim akaitwa ili katika yeye mataifa yote waweze kufanya nini? Barikiwa. Kwa hiyo uumbaji wa hekalu, baba wa imani. Haleluya. Mpango wa ukombozi, mwanadamu alipoanguka dhambini ni janga kubwa limekuja duniani. Mungu akaingilia kati, anasema sasa kondoo akachinjwa na wakafundishwa kwamba sasa inabidi kondoo achinjwe. Hata Abeli akaelewa, Kaini akashindwa kuelewa somo. Kwa hiyo janga limeingia, huzuni imekuja. Mzee wa imani wa pili Isaka, maana yake kicheko, mwana wa ahadi. Katika uzao wa mwanamke ataponda kichwa nyoka na atarejesha ile paradiso. Isaka anakuja kama mwana wa ahadi kuleta kicheko kwa familia ya Ibrahimu na Sara. Isaka maana yake kicheko, mwana wa ahadi, na ishara ya kwamba kweli ni mwana wa ahadi. Akapandishwa mlimani ili atolewe kama kafara. Mungu akasema, Mungu ndiye atakayetoa kafara, ndiye yule mwana wa ahadi aliyeahidiwa kuja kumaliza shida. Haleluya. Si unaona zinashabihiana eh? Kisa cha Nuhu, familia nne, ndoa takatifu ngapi? Nne, kuanzia ndoa kongwe mpaka ndoa changa, zimeingia safinani, zikaokolewa sanduku lisilozama, kwa sababu wamebatizwa kwenye maji. Dunia yote imejiharibia, kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Wao wakasimama kwa upande wa Mungu wa agano, na walipotoka safinani, Mungu akawapatia majira manne. Bwana asifiwe sana. Majira ya vuli, masika, mvua kidogo ya kuweka mbegu, maana mvua ya kuweka mbegu inakuwa kidogo ili mbegu yote. Haleluya. Alafu mvua nyingi ya kukomaza. Haleluya, masika. Bwana asifiwe sana. Joto kidogo, kiangazi, Kiangazi joto jingi, si ndio? Joto jingi, joto kidogo wakati wa baridi, kipupwe, kiangazi na kipupwe. Haleluya. Zile familia zinawakilisha majira manne ya mwaka. Haleluya. Misimu minne ya nini? Ya ndoa. Haleluya. Si unaona ni nne nne? Nne nne. Sikusimulia hata wakati wa kuumba Mungu alitenganisha na kuunganisha. Alitenganisha vitu vingapi? Vinne. Tenganisha usiku na mchana. Akaweka jua na nyota na mwezi vitawale usiku na nini? Mchana. Siku ya kwanza na siku ya nne zinashabihiana. Siku ya pili akatenganisha maji yaliyo juu yanayopaa kwenye mawingu huko na haya maji yaliyolala chini ya bahari akavitenganisha. Alafu siku ya tano akatengeneza samaki wanaoogelea baharini, alafu na ndege wanaopaa kule angani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siku ya tatu akatenganisha bahari na nchi kavu, alafu akaweka uoto wa asili, uoto wa asali ulivyo wa asili ulivyo, akaweka watawala ambaye ni mwanadamu na mnyama wakula huo uoto wa asili. Haleluya. Na alafu Adamu yeye akaambiwa ndiye bosi wa wote, anakuwa mtawala, yupo ikulu pale pwani, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu. Ndiye mjumbe, ndiye gavana, viceroy. Haleluya. Si unaona 4 kwa 4 ametenganisha mara ngapi? Akaweka watawala wangapi? Na huyu watatu, kiongozi wa yule watatu, kutenganisha watatu, yeye anatawala himaya zote kwa niaba ya Mungu. Sasa ile kutenganisha kwa nne, anatenganisha siku sita za kazi na siku ya saba ya pumziko, ambaye Mungu mwenyewe ndiye anayeabudiwa, na ndio maana Mungu ndiye anayeimba. Yeye ndiye mtawala wa viumbe vyote. Kutenganisha mara nne na kuweka watawala wangapi? Wanne. Sema wanne. Haleluya. Yaani mwanzo ni mwanzo, mwisho. 4 4 4 4. Familia Nuhu ikaokolewa kwa maji ya ubatizo. Yakobo mzee wa tatu akabatizwa kwenye mto Yaboki, akabatizwa, akazaliwa, akawa kiumbe kipya, akaitwa Israeli, maana yake mshindi, shujaa wa maji. Haleluya. Tunazaliwa upya, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ibrahim. Tunatakaswa kwa damu ya Yesu mwana wa ahadi, Isaka. Haleluya. Tunabatizwa kwa maji mengi, Yakobo. Tunapobatizwa tunatembea katika upya uzima ambaye ni utii kamili na upendo, Yusufu. Yusufu maana yake ni anizidishie, Bwana anizidishie, ndio maana ya Yusufu. Na Yusufu alikuwa amejinyenyekesha kwa njia ya utii, akawa mtii, akatolewa kuwa mwana mpendwa wa baba yake, akafanywa kuwa mtumwa, akaenda kuwa mtiifu, akafanya mfungwa, na wafungwa wakati chini ya gereza la ardhi. Haleluya. Lakini kutoka huko Mungu akamuinua, akatembea na gari la farasi kutembea nchi yote ya Misri kusimamia miradi ya kilimo na usitawi. Na anasema jua na nyota na mwezi vilimuinamia. Bwana asifiwe sana. Kilele cha mwisho katika Mwanzo, mwanadamu anapokuwa ametii, Adamu alishindwa kutii, kuvumilia, akashindwa kutii, akaanguka. Lakini Yusufu akawa mtiifu, hata anajaribiwa na mke wa Potifari, anajaribiwa, anashinda majaribu, na baadaye akaoa binti wa Potifera. Sasa Potifari na Potifera ni mchezo wa maneno kuonyesha kwamba ule ushindi ndio ulimpatia urithi halali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mwanzo ni 4 kwa 4. Ukija kwenye Kutoka ni 10, amri 10, mapigo 10, vyombo 10 vya patakatifu, nao wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Na tunaona mihimili minne ya dola ikisimikwa. Mhimili wa kwanza ni bunge la wazaliwa wa kwanza. Wale wazaliwa wa kwanza wakauawa, wazaliwa wa kwanza wa Misri wakatawazwa wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Ile system ya kifaraoni ikazama majini, Waisraeli wakatawazwa, ndio bunge la Israeli, wazaliwa wa kwanza. Somo kondoo wa Pasaka. Bwana asifiwe sana. Mapigo 10. Afu amri 10. Afu kaweka wakuu wa nini?
Wakuu wa 10, wakuu wa 50, wakuu wa 100, wakuu wa 1000. Hizo ni mahakama, muhimili wa mahakama ya Israeli. Mpaka kesi mahakama kuu, jaji mkuu ni Musa, lakini jaji mkuu wa rufaa ni Mungu mwenyewe. Ikishindikana kwa Musa, ni yule Mungu aliye kwenye wingu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana ilifika mahali Musa anashindwa na yeye, anasema twende tukaulize kwa Mungu mwenyewe atuambie. Bwana asifiwe sana. Hizi kesi ndogo ndogo, huyu anakula kondoo wangu, huyu nimekamata ugoni kule jangwani, kulikuwa na ugoni mwingi, watu wanaishi kwenye mahema. Na wakafundishwa amri 10 kwamba hizi usiue, usizini. Bwana asifiwe sana. Muhimili wa mahakama unaendana na amri 10. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anaunguruma kama simba katika mlima wa Sinai. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia vyombo 10, jeshi lingine likatawazwa katika vyombo 10, ni wale wakuhani na Walawi. Walawi wanaoombea, wanawakilisha wanadamu kwa Mungu, wanaongea na Mungu juu ya wanadamu, na Walawi wanawafundisha Israeli sheria, wanaongea na Israeli juu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukuhani ukakamilika, jeshi lingine likatawazwa, linaitwa mhimili wa dini. Hiyo haipo serikalini kwa sababu dini na serikali hazijaunganishwa, labda huko mbeleni watakapounganisha katika ufalme wa Israeli, ukuhani wa Haruni. Mungu anasema mtakuwa ufalme wa kikuhani. Bwana asifiwe sana. Vyombo 10. Alafu muhimili wa nne ni muhimili wa serikali kuu, lakini ulisimikwa kiuhalisia. Mungu alipo ujenzi wa patakatifu ulipokamilisha, ndio Mungu akarudi ikulu ya Israeli akasema walifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Ndiye mfalme wa Israeli. Ndio maana theocracy, Mungu ndiye mfalme wa Israeli. Lakini haikukamilika uzinduzi mpaka wamechaguliwa wazee 70 ambao wamejazwa Roho Mtakatifu ili kuwasaidia watu juu ya usalama wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Manabii 70. Na Mungu ndiye mzee wa siku, yupo kwenye wingu na haya ameketi patakatifu mno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukija kitabu cha mambo ya Walawi, yenyewe inatawaliwa na 7 mara 7 mara 7 mara 7. Ni kalenda ya kitaifa, ni siku za ibada. Yenyewe mambo ya Walawi inatawaliwa na 7 kwa 7. Ile inayoitwa Hesabu, kitabu cha Hesabu yenyewe ni hesabu, ni 12 mara 12 mara 12,000 mara 12,000. Ni jeshi kubwa linaamrishwa jangwani mbele tembea gwaride ya hima, na sanduku la agano ndio linaongoza na tarumbeta za makuhani. Gwaride ya hima wanasimama, wa mguu pande mguu sawa, mbele tembea wanasimama, wingu linaongoza, sanduku la Bwana linatafuta. Hiyo ni inaitwa injili. Bwana asifiwe sana. Na katika Kumbukumbu la Torati tunaona hotuba 5 za Musa. Mungu anahutubia kizazi kipya. Kile kizazi kiliangamia jangwani kwa ajili ya uasi na ukaidi. Kizazi kipya kinazaliwa tayari kuingia Kanaani ya duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vitabu vingine vyote kanuni hiyo ndio inatawala. Bwana asifiwe sana. Maana historia ya Israeli utekelezaji wa nini? Wa sheria. Ushairi ni utamaduni wa sheria. Haleluya. Manabii ni hukumu ya Mungu kwa taifa kwa ajili ya utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo hiyo inaitwa treni ya mchongoko, ambayo kichwa kinachoongoza ni vitabu 5 vya sheria. Haleluya. Vitabu 5 vya sheria, vitabu 12 vya historia, vitabu 5 vya ushairi na vitabu 17 vya unabii. Bwana asifiwe sana. Na kila kitabu kinatawaliwa na tai. Kila kitabu kinatawaliwa na simba. Sheria simba, historia dume la ng'ombe, dume la kafara, ushairi tawaliwa mwanadamu, na vitabu 17 vya unabii vinatawaliwa na tai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini vitabu vya Agano la Kale vinafanana vya Agano Jipya. Vya Agano Jipya vitabu 5, vitabu 4 vya Injili, na yenyewe inatawaliwa na mahesabu. Hivi hamjagundua vile vitabu 4 vya Injili vinatawaliwa na mahesabu? Kwa mfano, anapoanza tu Mathayo anasema 14, 14, 14, 14 ongeza 14 ongeza 10. Vizazi kutoka Ibrahimu mpaka Daudi 14, kutoka Daudi 14, 14. Masihi imeandikwa Masihi katika Mathayo mara 14, jina la Daudi mara 14, Yesu mwana wa Daudi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. 14 jumlisha 14. Marko ni 4 mara 4, 4 mara 4. Haleluya. Nikipata muda naweza nikawaambia. Luka yenyewe ni Jubilee, 7 mara 7.
Hey, Roho wa Bwana juu yangu amenipaka mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ni kanuni ya Jubilee kama katika mambo ya Walawi. Haleluya. Ukija katika kitabu cha Injili ya Yohana ni 7 jumlisha 7 jumlisha 7. Miujiza 7 na ishara 7 zinakamilisha kumfunua Yesu kama mwana wa Mungu, yule aliyeamrisha jangwani, hata kainua nyoka wakawekwa juu ya mti, watu wamtazame waweze kupona. Sasa ameinuliwa msalabani ili watu wote waone waokolewe. Bwana asifiwe sana. Kutoka hapo utaona kitabu kimoja cha historia na nyaraka 21 za mitume, alafu kitabu kimoja cha unabii. Kwa hiyo unaona sheria, historia, ushairi, unabii. Injili, historia, nyaraka, unabii. Bwana asifiwe sana. Simuona hiyo michongoko miwili? Bwana asifiwe sana. Sasa yule malaika anayeruka katikati ya angani anatangaza injili ya milele. Kama Yesu alivyosema, habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa kwa mataifa yote iwe ushuhuda. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana asifiwe sana. Biblia iliyoota mabawa, mcheni Mungu na kumtukuza. Hebu ngoja nifupishe hii. Namna ya kumcha Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Niweze kufananisha hili na ndoa kati ya mume na mke. Zaburi 85 fungu la 10. Zaburi 85 fungu la ngapi? Fungu la 10. Mtanielewa tu leo, hata kama hamnielewi mtapigwa nyundo tu kichwani, fuawe. Haleluya. Zaburi 85 fungu la 10. Anasemaje? Fadhili na kweli zimekutana. Fadhili na kweli zimefanya nini? Zimekutana. Haki na amani zimebusiana. Kwenye Biblia yako kama inasema haki na amani zimehusiana ni makosa, typing error, sio zimehusiana, zimebusiana. Yaani Mungu anataka zile amani zibusiane, haki na amani. Kwa mfano kitabu cha Wimbo Ulio Bora imekuwa dedicated kwa Suleimani na Mshulami. Suleimani na Mshulami ndoa yao Suleimani alimpenda huyu Mshulami, alikuwa anaitwa Abishagi Mshunami. Abishagi Mshunami. Sasa Abishagi Mshunami, Daudi alipofanya makosa akatoka nje ya ndoa, changamoto ikatokea na familia ikapata majanga makuu manne na watu wakapoteza maisha. Ikatokea mwanae Absalomu akaja akalala na wake za baba zake. Baba akasema mimi nirudi kule mwanangu alikopita siwezi. Mzee akajifunga, hamna kuoa, hamna kufanya nini, akawa anapigwa baridi. Jopo likaitishwa, wakasema mzee anapigwa baridi, mzee anapigwa nini, tumtafutie blanketi hai. Ndio jopo la wazee, ogopa binti anayetafutwa na jopo bwana, amekamilika vyote vyote. Haleluya. Ndio akatafutwa katika mipaka yote ya Israeli, akapatikana Abishagi Mshunami. Na huyo Abishagi alikuwa mnene kiasi, asiwe mnene sana, akimlalia mzee atamuua. Lakini akiwa mwembamba pia atafanya mzee aendelee kutetemeka. Kwa hiyo amebalance. Alafu mzuri sana, ndio personal secretary wa mfalme pale Ikulu. Na akaambiwa sasa kazi yako wewe ni kumuogesha mfalme, kumchemshia maji, kumkanda kanda ili mfalme achangamke. Alafu mfalme anapoenda kulala afungue blanketi, ampashe joto ili mfalme anapoguswa guswa na vile vitu roho iende mbio ti, alafu damu ifike miguuni na kichwani. Si kazi ngumu? Sasa baadaye watoto wa Daudi wakawa wanagombania huyo aliyefaulu kuwa mfalme. Wanasema mfalme Daudi hakulala na huyo binti, alikuwa kama mhudumu tu. Zawadi aliyopewa ni kuolewa na Suleimani. Sasa Suleimani yule mtoto wa mzinzi, baba yake mzinzi, mama yake mzinzi. Kwa hiyo Suleimani naye akawa anatafuta furaha za dunia, akaoa wanawake mpaka wakafika 1000. Malkia 700 na masuria 300 na wanawali wasiohesabika. Hiyo naye mashine ilikuwa tofauti hiyo. Sasa Suleimani akawa kwa jinsi uasi ametoka nje ya bustani. Katoka nje ya nini?
Anatangatanga jangwani. Sasa baadaye akaja akazinduka, maana ameabudu mpaka miungu ya wale wanawake. Wanawake wameshawishi, amemwacha Mungu wa Israeli. Ndio sasa akamrudia Mungu. Akaliporudi kwa Mungu wake, akaja akagundua Abishagi Mshunami bado yuko vile vile, bado ni mrembo. Wengine wamechakaa chaka, wamekwisha, Abishagi bado anang'aa. Ndio sasa akamtungia wimbo ulio bora, mpendwa wangu, mpenzi wangu, mpendwa wangu amerudi bustani. Akaandika ushairi juu ya ndoa takatifu, makutano kati ya amani Sulemani aliyetubu na Mshulami. Maana yake Sulemani alikuwa anaitwa Sulemani, maana yake amani, na Mshulami maana yake ni amani ya kike. Ndio maana akaondoa, badala ya kusema Mshunami akasema Mshulami. Kwa hiyo ni Sulemani ya kike, Sulemani ya kike na Sulemani ya kiume. Sulemani ya kike, Sulemani amani, Mshunami maana yake ni amani ya kike. Zimegusiana, haki zimekutana, ni amani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa anapoongelea katika Zaburi haki na amani zimegusiana, maana yake ni wakati utii na kicho kimekutana na upendo na rehema. Bwana asifiwe sana. Na kitabu cha Zaburi ndio kitabu cha katikati ya Biblia. Sura zake zile ukiangalia Zaburi ndio iko katikati na unaweza ukasema ni muunganiko wa Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema mcheni Mungu na kumtukuza, anamaanisha ni ujumbe ule ule ambao Paulo anaandika katika Waefeso, anasema enyi wake watiini waume zenu. Anaongelea habari ya utii. Utii ni nini? Sheria. Haleluya. Anaposema enyi waume wapendeni wake zenu, upendo ni nini? Sema Injili. Na Yesu ameillustrate upendo, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani? Ili kila mtu amwaminie bali awe na nini? Uzima wa milele. Haki na kweli zimegusiana, fadhili na kweli zimekutana. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa upande wa matoleo utakuta kitu kile kinarudiwa kwa lugha, KUMCHA Mungu na kumtukuza. KUMCHA Mungu ni kumtii na kumtukuza Mungu. Hebu tusome kidogo Waefeso sura ya 5 fungu la 22 na kuendelea ili nimalizie. Waefeso sura ya 5 fungu la 22 na kuendelea hadi 27. Anasemaje? Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake na wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa, apate kujiletea kanisa tukufu. Mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Maisha yetu tunayoyaishi ndio yanayomtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa upande wa matoleo, ninasoma fungu moja tu hili tulilosoma kwenye kipindi cha matoleo, Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi 12. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka inasimamia fungu la 10, dhabihu inasimamia nini? Sadaka. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote pia. Leteni zaka kamili ghalani, zaka kamili. Anamaanisha zaka ya kwanza na zaka ya pili. Anamaanisha fungu la 10 na sadaka. Bwana asifiwe sana.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Mtakuwa nchi ya kufanya nini? Ya kupendeza. Paradiso imerejea. Watu wanapoonyesha utii na upendo, mbingu imeshaingia katika familia. Na huku nyuma anasema mimi nakuchukia kuachana, mtu amemtendea mwenzie mambo ya hiana. Sasa anaongelea habari hizi mbili, upendo na utii. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengine wanajaribu kuruka kwa bawa hili moja. Wengine wanasema kwani wanasema ili niepuke hizi laana, zaka ni shilingi ngapi? Wachungaji wa kale. Akarudisha fungu la 10, pa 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 pa, haya chukueni. Ukimuuliza habari ya sadaka anasema nimemaliza. Huyo mtu anaonyesha utii. Zaka ndio maana ni fungu la 10, inawakilisha amri 10, utii. Sadaka inawakilisha upendo. Kwa hiyo wale wanaotoka zaka wameamua kutii. Lakini habari ya sadaka, kanisa lina miradi ya uinjili, usijui ujenzi wa kanisa, sijui tutoe sadaka za shukurani, hawazitambui. Wao wameshatoa nini? Zaka. Wanakwepa laana. Wengine hawatoi zaka na sadaka hawatoi. Hao wamekonda kweli kweli. Hamna utii, hamna shukurani. Wengi watoa sadaka tu, lakini zaka hawatoi. Hawa wanajaribu kuishi na agano jipya tu, kama wengine wanabeba Biblia kipande, wanasema hivi, sisi tutapaa kwa bawa letu tunalo, bawa tulionalo ni shukurani, lakini zaka hamna. Hivi tunaelewana watu wa Mungu au tunachanganyana? Huwezi kuruka kwa bawa moja, bawa hili moja, huwezi kuruka, ndege hairuki. Na ndio maana Paulo anasema sionei haya Injili, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila anayefanya nini? Kwa Myahudi agano la kale, kwa Myunani agano jipya. Maana agano jipya Kiyunani, agano la kale Kiyahudi, Kiebrania. Hapo ndipo Injili inapaa. Hiyo ndio Biblia inayopaa. Hiyo ndio ndege inayopaa, ndege iliyovunjika bawa. Hata wanaume, kuna wanaume wanakatili familia zao. Ukimtahiri binti yako, halafu wewe mwenyewe umeelewa, lakini hiyo ndoa haipai. Kuna ndege moja amevunjwa mabawa, anaumia tu. Oho, ngoja niache mambo mengine, ukiagusa hapa utatolewa. Lakini nasema ukweli, lazima. Hebu ngoja niwasomee kidogo, ni ufungu moja tu alafu namaliza. Hapa ni Mithali sura ile ya 30 fungu la 19. Mithali sura ya 30 fungu la 19 anasema hivi, mwendo wa tai katika hewa, mwendo wa tai katika nini? Katika hewa, na mwendo wa nyoka juu ya mwamba, ni mwendo wa merikebu katikati ya bahari, na mwendo wa mtu pamoja na msichana. Mwendo wa mtu pamoja na nini? Na msichana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hayo ndio mojawapo ya mambo maajabu yaliyo ajabu kwa Suleimani na kwangu pia na kwako pia. Kuna mambo manne nisiyoyafahamu. Anasema mwendo wa tai katika nini? Hewa. Mwendo wa nyoka juu ya nini? Mwamba. Mwendo wa merikebu katikati ya bahari. Ni mwendo wa mtu pamoja na msichana. Mwendo wa tai hewani. Rudi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 32 fungu lile la 4 na kuendelea hadi fungu la 12. Mungu anawaongoza watu wake jangwani kama tai ataharishaye juu ya vitoto vyake. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Mwendo wa mtu pamoja na msichana ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni agano kati ya Mungu mfalme mkuu na Israeli bibi harusi wake. Wakati wa jangwani ni wakati wa poso, inaitwa wakati wa poso. Mungu anawatoa watu kutoka Misri, anawaposa kwa ufadhili na kwa rehema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hayo ni maajabu na miujiza ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tusimame na wimbo namba 125. 125. Injini ya Agano Jipya ni kumtazama Yesu pale msalabani. Yeye ndiye amekuwa ni nyoka wa uzima na anaongea na watu, kila mtu atakayemwamini awe na uzima wa milele. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, hali kadhalika mwana wa Adamu atainuliwa, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, Agano la Kale, na Yesu Kristo uliyemtuma, Agano Jipya. Na ndio maana anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao washikao amri za Mungu, Agano la Kale, na imani ya Yesu, Agano Jipya. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda kwenye vita na wazao wake waliosalia, hao washikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio injili ya milele. Mcheni Mungu na kumtukuza. Tusimame na wimbo namba 125.
Uniangalie atwambia tatu.
Uniangalie
Atwambia Yesu
aliyetufia msalabani, uzima hapa utaipata kwa
zina.
Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Ninapojaribiwa ghafla, shetani hatanitega, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kuishi, kutazama mti. Kabla ya kumaliza ubeti wa mwisho, niulize, je, kuna mtu asema mchungaji, natamani Jumamosi niwe kiumbe kipya. Ijumaa kuna ubatizo. Natamani siku ya Ijumaa niwe miongoni mwa wale ambao wanaenda kubatizwa, wazaliwe upya katika ufalme wa Mungu. Nyosha mkono kama upo kwenye mkutano. Je, kuna mtu anasema hivyo? Je, kuna mtu yote? Haya, najua kambi hili nalielewa, kambi la wenyewe. Bwana asifiwe sana. Wanaosema mchungaji, natamani nizaliwe upya, nizaliwe upya katika Roho Mtakatifu, nyosha mkono. Mungu Mwenyezi, angalia hiyo mikono imenyanyuliwa kuelekea kwako. Tunakusihi jidhihirishe kati yetu, uwe ni Mungu anayeokoa, ili tukikutazama wewe tuweze kuokolewa na maovu ya dunia hii. Baba, siku moja utakaporudi tuwe miongoni mwa wale watakao kulaki mawinguni.
Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Tumalizie ubeti wa mwisho alafu tutawanyike.
Msalaba tatu.
Msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti, kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti.
Kwaya iliyoandaliwa watoa huduma.
Brothers.
Yeah. Tuombe. Asante Yehova mbaji wetu, umekuwa mwema katika maisha yetu. Chote kilichosemwa na watumishi wako na mtumishi wako huyu ambaye ameshuka jukwaani sasa, kiwe mbegu njema katika maisha yetu, kikae kwa wingi ndani ya mioyo zetu, tukatafakari ni wapi tumepungua na wapi tuko sawasawa, na mapya yanapozungumzwa wakati mwingine hatuyajui. Mungu wetu, tupe uwezo wa pekee kuyahifadhi ndani ya mioyo zetu, tukatangaze hivyo kwa ndugu zetu ambao hawajakujua bado. Tunapotawanyika kutoka mahali hapa, Mungu tutangulie njiani katika kuwaza, kunena na kutenda kwetu, kwa jina la Yesu, amina. Karibu kwa iliyoandaliwa.